Kwa sababu sio kawaida kwamba Tanzania kama Tanzania tupate wakati mmoja makardinali wawili ambao wote wako wanaweza kuchagua papa.
Ni kardinali wangapi kwa upande wa Tanzania tunampata?
Huyu ni kardinali wa tatu. Amezaliwa siku ambayo Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa alitua hapa Bukoba baada ya kupata ukardinali. Na kwa kweli kwa kumpa ile jina ni kama alimuashiria na yeye akamtengenezea njia. Sasa ndio imetokea akamfuata.
Ndio, na majukumu yake makubwa ni yapi?
Ni kuchagua Baba Mtakatifu. Ila sasa kwa sababu ya jina lake tulikuwa tunamtania. Kwa sababu ya jina lake. Wewe bwana utakuja kuwa kardinali bwana. Wewe umeanza njia.
Nini siri ya mafanikio?
Ni Mungu tu, ni neema ya Mungu tu. Na mahali pengine kuna siri zao, ila sisi labda za kwetu tunaziongea, tunazitaja sana. Lakini wana wengine wana siri. Hii inaonyesha kwamba huyu tumempata hasa kwa sababu ya kazi nzuri sana ambayo ameifanya Roma.
Baada ya Baba Mtakatifu kumteua Askofu Mkuu Protazi Rugambwa ambaye ni mzaliwa mkoa wa Kagera kuwa kardinali, hapa tunaye Askofu Kilaini ambaye ni msimamizi wa kitume wa jimbo la Bukoba, anaeleza mengi tusiyoyajua. Hizi taarifa ulizipata ukiwa wapi na ulizipokeaje?
Najua juzi nilitoa upadisho kwa mapadre 11 wapya.
Ndio.
Hivyo tulikuwa na furaha ya kupata mapadre wapya vijana kabisa 11. Kanisa kuu na wenyewe walikuwa na padre mmoja, walikuwa wanamuadhimisha, na mimi kaenda kuungana nao. Na wakati tuko pale tumemaliza misa tunakwenda kumpongeza, ndio katibu akaniambia huna habari, kuna kitu kimeingia kwenye mtandao hapa, tumempata kardinali. Hapo ndio kakimbia kabisa, kaanza kutafuta mitandao, ndio kapata habari kwamba Askofu Mkuu Protazi Rugambwa ameteuliwa kuwa kardinali. Ilikuwa ni furaha kubwa sana, na hapo nikawatangazia na Wakristo wote wakafurahi kwa kweli. Ilikuwa ni sherehe mara mbili.
Ni kardinali wangapi kwa upande wa Tanzania tunampata?
Huyu ni kardinali wa tatu. Wa kwanza kabisa alikuwa ni kardinali wa kwanza Mwafrika katika tangu historia ianze, Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa mwaka 1960. Wa pili alikuwa Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo mwaka 1998, na sasa hivi tumempata Mwadhama mteule Protazi Rugambwa.
Majina Rugambwa haya yanaonekana yameapia mara mbili kwa upande wa mkoa huu wa Kagera, na pengine kuna uhusiano wowote kati ya Lauriani Rugambwa na huyu aliyeteuliwa sasa hivi?
Uhusiano wa kidamu hapana, lakini kuna uhusiano wa kihistoria mzuri sana. Tarehe 31 Mei mwaka 1960 Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa baada ya kupata ile kofia ya baada ya kuwekwa kuwa kardinali ndiye aliporudi Bukoba tarehe 31 Mei. Na siku anarudi Bukoba, baba yake mdogo Protazi Rugambwa alikuwa anaitwa Andrea Tibandebage, alikuwa sasa amekwenda kumpokea kardinali. Alikuwa mtu maarufu sana na alikuwa mmoja wapo katika kamati ile. Na aliporudi akakuta mtoto amezaliwa, akasema wewe utaitwa Rugambwa. Hivi amezaliwa siku ambayo Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa alitua hapa Bukoba baada ya kupata ukardinali. Na kwa kweli kwa kumpa ile jina ni kama alimuashiria na yeye akamtengenezea njia. Sasa ndio imetokea akamfuata. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio, lakini uhusiano wa kuzaliwa haupo, wa kuzaliwa wote.
Uhusiano wa kuzaliwa hayupo kwa sababu huyu ingawa alizaliwa Bunena, ambayo ndio tuko hapa ni Bunena. Alizaliwa hapa Bunena na kwa kweli alikuwa katika hospitali ya Bukoba mjini, lakini baba yake alikuwa hapa Bunena anafanya kazi, lakini kule kijiji chake ni kule Nyaishozi kule Karagwe.
Ndio.
Ndio ukoo wake kule.
Kwa muda uliomfahamu ni kwa jinsi gani alivyofanya kazi, lakini ni kitu gani ambacho nakifahamu kwenye historia yake?
Kwenye historia yake tangu amekuwa padre, hata kabla hajawa padre nilimfahamu. Hata tangu amekuwa padre nimekuwa naye kwa sababu ni jirani hapa. Kwa kweli amefanya kazi nzuri sana. Na wakati fulani alikuwa ndiye makamu wa askofu kule Rulenge Ngara, chini ya Askofu Severini Wemgizi. Alikuwa makamu wa askofu na alikuwa ametumwa na Roma kujifunza, akajifunza akafanya kazi vizuri sana. Na alipokuwa bado ndiye makamu wa askofu akaombwa kwenda Roma. Akarudi akaenda Roma akafanya kazi katika idara ya uinjilishaji Injili kama afisa mmoja wa maofisa wale wazuri wazuri waliofanya kazi kule. Na akiwa anafanya kazi ile ndio Baba Mtakatifu akamteua kuwa askofu wa Kigoma. Na akiwa askofu wa Kigoma ndio Roma ikamteua arudi Roma kwenda kuwa rais wa mashirika ya kipapa. Mashirika ya kipapa ni mashirika yale ambayo ndio yanayopokea pesa za misioni, ndio yanayotoa pesa za misaada tunayoipata hapa Tanzania na katika nchi zote za misioni, ambayo ilikuwa ni kazi kubwa sana. Akaifanya kwa miaka 5. Akapandishwa cheo akawa makamu wa mkuu wa idara ya uinjilishaji. Na idara ya uinjilishaji inaendesha kazi ya nchi zote za misioni.
Za Afrika, za Asia, za nyingine kidogo za Amerika Kusini, nyingine za sehemu za Australia kule, mamilioni na mamilioni ya watu ambayo inawaendesha. Na inafanya kazi zote za watawa, kazi za kuchagua maaskofu, kazi za kila kitu juu ya misioni zile. Hii akaifanya na akaifanya vizuri sana. Sasa alipomaliza kipindi chake ambayo ni miaka 10 kukaa pale Roma, kama kawaida naye akafanya nini? Akamaliza kazi yake, lakini akarudi huku. Sisi tukaona kwamba amerudi, amemaliza kazi, tukampongeza, tulikwenda Tabora kumpokea na kumpongeza, akateuliwa kuwa askofu mwandamizi.
Ndio.
Kumbe Baba Mtakatifu ameona vizuri kazi kubwa kubwa aliyoifanya. Kwa sababu sio kawaida kwamba Tanzania kama Tanzania tupate wakati mmoja makardinali wawili ambao wote wako wanaweza kuchagua papa. Kwa sababu Kardinali Pengo hajafikisha miaka 80. Hivyo anaweza kumchagua papa na kumleta kardinali mwingine tena hapa Tanzania si kawaida. Ni nchi kubwa sana kama Nigeria ambayo ina zaidi ya watu milioni 100 na kitu huko, na Wakatoliki wengi sana, ndio wana makardinali wengi zaidi. Lakini vinginevyo unakuwa na kardinali mmoja. Hii inaonyesha kwamba huyu tumempata hasa kwa sababu ya kazi nzuri sana ambayo ameifanya Roma.
Utaratibu waga ukoje wa kumpata huyu kardinali? Papa ni vigezo gani ambavyo waga anavizingatia?
Vigezo ni kwamba awe mtu ambaye ana uwezo kiakili, kimaadili, kiuongozi, anaweza kutoa ushauri mzuri sana. Lakini kati ya hao wote wako maelfu na maelfu ya watu katika nani ulimwengu, watu wa namna hiyo ni maelfu na maelfu. Karibu kuja kuchagua kuwa askofu na tena kuwa askofu mkuu, maana yake uwezo unao. Hata ukija hapa Tanzania kuna wengi tu ambao wanaweza kuwa makardinali, lakini kumchagua mmoja kati ya maelfu hayo, hiyo ndio Baba Mtakatifu mwenyewe ndiye katika maamuzi yake anasema huyu atanisaidia.
Ndio, na majukumu yake makubwa ni yapi?
Majukumu yake makubwa, jukumu la kwanza kwanza kabisa la kardinali ni kuchagua Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu anapofariki anachaguliwa na makardinali wakiwa wamefungiwa kabisa bila mwingiliano na mtu yeyote wa kisiasa au wa kidini au wa nini, ndio wanaomchagua kardinali. Tangia karne ya 12 wameanza hivyo hivyo, ndio wanaomchagua kardinali, wanaomchagua papa. Hiyo ndio kazi ya kwanza kabisa. Na kardinali akishafikisha miaka 80 hawezi kuchagua tena, hawezi kupiga kura tena. Kazi ya pili wanayofanya ni kumshauri Baba Mtakatifu. Hivyo unakuta wanamshauri Baba Mtakatifu, wengine wanaendesha idara mbalimbali, amewaweka hata manuncio, kwa mfano balozi wa Baba Mtakatifu kule Marekani amemfanya kardinali na vitu kama hivyo. Wanakuwa na nafasi kalikali katika kanisa nzuri. Na anapokuwa na kitu cha kufanya anawaita wote kwa pamoja, wanakuja wanampa ushauri. Ni wale wanaweza kumshauri kutoka sehemu mbalimbali za ulimwengu.
Kama ulivyotuambia kwamba mmefahamiana naye kwa muda mrefu, iliwahi kutokea mkaamini au mkahisi kwamba ingetokea akawa kardinali?
Hapana, ila sasa kwa sababu ya jina lake tulikuwa tunamtania. Kwa sababu ya jina lake. Wewe bwana utakuja kuwa kardinali bwana. Wewe umeanza njia. Hasa alipokuwa askofu tukasema umeanza mwendo, umeanza mwendo. Ilikuwa ni utani. Lakini kusema kweli tulikuwa tunaamini kabisa. Kwa kweli hatukuamini. Ila utani ulikuwepo. Na hasa alipokwenda Roma mara ya pili hii tukasema mwelekeo huu ni mzuri. Mwelekeo ni mzuri. Lakini hata mara moja hatukuwa na uhakika kusema huyu atakuwa kardinali. Kwa sababu sio kitu ambacho unajifunzia, unagombea, unafanya nini, hapana.
Na watu watajiuliza kwamba baada ya kupata huo uteuzi na kama ulivyosema kwamba Tanzania wapo wachache, anaendelea kuhudumu katika kituo chake cha kazi au waga kuna mabadiliko yanafanyika?
Hapana, sio ni kwani mimi sio papa kwanza. Papa anaweza akamtia mahali popote yote yule. Kwa mfano Baba Ruwaichi amefanya Mbulu, akaenda Mwanza akiwa askofu mkuu, alafu akarudi Dar es Salaam. Baba Mtakatifu anataka kupeleka mahali popote anapotaka. Lakini kama sera sio kwamba lazima aondoke pale. Kwa sababu sasa hivi ni askofu mkuu na Tabora ni kituo cha askofu mkuu.
Tumepata bahati pia tunampata kardinali watatu kwa upande wa Tanzania. Ni nini ambacho unaendelea kujifunza na neno lako ni lipi kwa hao mapadri ambao ndo wanaanza kuingia kwenye utume?
Wanaoanza kuingia kwenye utume ni kwamba sio kwamba mtegemee kuwa maaskofu au mtegemee kuwa makardinali, lakini mfanye kazi yenu kwa kujitoa kama alivyokuwa anafanya huyu mwadhama mtarajiwa au mwadhama mteule Protazi Rugambwa, ni kujitoa na Mungu mwenyewe atakuongezea.
Na kwa kumalizia, duniani unaweza ukapata namba kwamba wapo makardinali wangapi?
Kwa sasa hivi makardinali wanaoweza kupiga kura ni 119.
Ndio.
Kuna na wengine wachache mpaka 100 karibu 40, lakini wengine wameshazidi miaka 80. Hivyo kwa kwenda watu hesabu hawezi kupiga kura. Wanaweza kupiga kura ni 119. Na kati ya waliowachagua hawa kuna makardinali 18 wanaweza kupiga kura. Hivyo watakuwa wameongezeka kwa hawa. Lakini kuja kufika Septemba kuna na wengine watakao kuwa wameshastaafu.
Yale wameshazidi miaka 80. Mmoja atastaafu tarehe 31 Julai anayefuata. Hivyo kufika 31 Julai watakuwa wamebakia 118 wanaweza kupiga kura. Hivyo kuja kufika Septemba patakuwa na wengine walikuwa wameshapungua pale.
Ni mteule sasa hivi, kuna kitu gani kinachofanyika ili asimikwe rasmi?
Kusimikwa ni kwamba tarehe 30 Septemba watampa ile kofia ya ukardinali. Watamuunda, to create. Watamuunda kuwa kardinali. Ndio jina linalotumika kwa Kilatini creatus, kuunda, create. Wakimpa ile kofia nyekundu ile wakamwekea pale kichwani, maana yake hapa ameteuliwa kuwa kardinali. Kwa sababu hakuna daraja analolipata. Daraja la juu kabisa katika kanisa Katoliki ni askofu. Yaani askofu juu ya askofu hakuna daraja lingine unalolipata, ni hilo tu la uaskofu. Na kama askofu utakuwa ni askofu mkuu, utakuwa ni kardinali, utakuwa patriarka, utakuwa papa, lakini wote ni maaskofu.
Maaskofu.
Inayobakia ni cheo na hadhi.
Ndio.
Inayobakia ni cheo na hadhi. Hivyo na yeye atapata hiyo hadhi kwa kuwekea hiyo kofia, hapo ndiye ataitwa Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa.
Ndio. Na nyie kama maaskofu kuna chochote mtakifanya kwa ajili yake?
Natumaini Dodoma nani Tabora wameshachangamka. Bila shaka akifika na uwanjani pale Dar es Salaam hawezi kuingia tu kienyeji kienyeji atakapokuwa anarudi kutoka Roma. Hawezi kuingia tu kienyeji kienyeji. Nakumbuka alipopata pengo nilikuwa mimi katibu mkuu pale. Nakumbuka niliingia hata kwenye ndege kumkawia na vaa kabisa kikardinali hapa. Hapa ndio mchezo kule nje. Tukavaa kabisa hapa katoka kama kardinali. Hivyo kwa kweli ni kwamba kumpokea pale uwanjani bila shaka na Tabora kangoma katapigwa ete. Kweli amekanyaga vizuri nyayo za Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa, na tunajivuna kwamba tuna Marugambwa wanaokanyaga nyayo hizo. Sasa tunao wawili maaskofu wakuu, kuna na Novati Rugambwa.
Ndio.
Hiyo utakuta watu wengine wanachanganya majina. Protazi Rugambwa, Novati Rugambwa, Lauriani Rugambwa. Wote wawili wamekwenda kuwa makardinali, na huyu mwingine huwezi kujua naye huenda akawa kardinali wa nne.
Tuzidi kumuombea.
Tuzidi kumwombea.
Sawa sawa.
Ambaye sasa hivi ni balozi kule New Zealand Kusini. Anamwakilisha Baba Mtakatifu kule New Zealand.
Ndio. Na watu watajiuliza kwamba kwa nini hao watu wakubwa au hizi nafasi kubwa zinaanzia kwa watu wa Kagera? Nini siri ya mafanikio?
Ni Mungu tu, ni neema ya Mungu tu. Na mahali pengine kuna siri zao, ila sisi labda za kwetu tunaziongea, tunazitaja sana. Lakini wana wengine wana siri. Sumbawanga wanaye Kardinali Pengo. Hivi na nyewe ni nani? Moshi kwa mfano, wana maaskofu kama 7 hapa Tanzania, maaskofu waliozaliwa kule Moshi na wenyewe wako wengi.
Ndio.
Hivyo neema ziko kila mahali, ziko kila mahali.
Ndio.